Jina yangu naitwa Dama Kahindi Kitsaumbi. Mimi ni mkazi wa hapa Bodoi. Na vyenye mnatuona hapa tunalalamika na wanafunzi wote hapa, tuko shuleni, watoto wakiwa wameachwa hohehahe kwa sababu ya huyu bwenyenye anakuja anasema hata hii shule vile na mnaona hii shule mahali hapa ni kwake. Sasa watoto hata wajui wakasomee wapi ama waende wapi, wameachwa hohehahe vile mnawaona wakitafuta haki yao. Na sisi vile mnatuona huyu bwenyenye hata hatumjui. Mimi mwenyewe ni mkazi wa hapa, nimekaa miaka yote, hata mnaniona vile nilivyo, ni mzazi wa hapa na sijui nitapeleka wapi watoto wangu. Na huyo mbwenyenye anasema aliweka kaburi ya babake wapi ama ya babu yake wapi, eh? Ama jirani wake hapa ni nani? Anaweza akaeleza, eh? Sisi hatumjui huyo mtu na hata watu hawa hapa hawamjui. Sasa tunaomba serikali tusaidie kwa sasa hivi. Basi huku saa zote tunafukuzwa na mapolisi, ambapo watoto wamekuwa waoga wakiona mapolisi hata kusoma hawawezi, kwa sababu wakati huu ni wakati wa mitihani. Watoto watafanyaje mitihani wakiwa basi wakati huu wanafukuzwa na mapolisi, eh? Tunaomba mtusaidie kama serikali, kwa sababu sasa hivi huku hata hatujui mtu aliye anaweza kutusaidia ni nani. Tuko na wabunge, tuko na ma MCAs na hata hawajafika mahali huku, hawafiki. Nani mwenye atatusaidia? Kwa hivyo tunaomba wa usaidizi, tuje tusaidiwe. Kuna wamama wengine hata walienda kuvunjika miguu kwa sababu toka wazaliwa hawajaona mapolisi wakiwafukuza. Sasa hivi wamefika huko mabondeni, wameumia miguu. Hii ni haki gani? Tunataka haki yetu kama wana Kenya. Nilikuwa tunataka
Tuko hapa Bodoi Primary kuonyesha ile shule ambayo inataka kunyang'anywa na yule bwenyenye anayeitwa Ramadhan Hamis Bindo. Nusu ya kiwanja hichi cha Bodoi Primary amekinyang'anya, na kuna choo ambazo tutazionyesha pia ambazo zimejengwa na CDF ambayo iko kwenye eneo letu, hiyo pia nayo anainyang'anya. So nitapenda tuandamane tuonyeshe hizo sehemu ambazo walimu wetu wanafanya kazi primary. Hapa ndio kwenye hiyo staff room. Hapa ndipo kwenye walimu wetu wanaofunza watoto wetu wa Bodoi Primary. Hii ni shule yenye imekaa imebunishwa 1983. Ni shule ambayo iko na zaidi ya watoto 800 na hii ndio staff room yenye walimu wetu wanaofunza watoto wetu wanaochapa kazi vizuri. Hivi ndio wenye walimu wetu wanafanya kazi. Na kulingana na venye tumekuwa tukifuatilia, huyu bwenyenye amekuwa na hiyo hulka ya kutudhulumu, kushika mpaka wamama ambao wako na watoto ambao wanasoma hapa, anawapeleka ndani, anawafungulia mashtaka ya trespass na kuwafungulia mashtaka mengine mengi ya uongo uongo. Kwa hivi hii ndio classroom yenye walimu wetu wapendwa wanafanya kazi vizuri. Hii ni Bodoi Primary School na hii ni staff room. Vifaa vya afya pia tuko na sehemu ambao wahudumu wa afya wenye huwa wanasaidia wakazi wa Bodoi. Hivi ni vifaa vyao, hawa wanatoka North Coast, na hivi ndivyo vifaa vyao ambao huwa watoto wakipata matatizo, wananchi wakipata matatizo, hawa wanafunzi wa North Coast na wale ambao ni wa matabibu huwa wanaweka vifaa vyao. Tutaonyesha pia ile sehemu ambayo wanafanya kazi. Na hii ndiyo ofisi ya headmaster wa Bodoi Primary School. Na bwana mwenyewe huyu ndio headmaster wa Bodoi Primary. Hii ndio ofisi yake, na huyu bwana anachapa kazi vizuri. Hii shule ni shule kati ya zile shule nzuri zaidi Junju location. Kwa hivyo yule bwana tunaambia serikali, tafadhali tafadhali, tunataka haki yetu. Nafikiri mkiangalia historia ya Bodoi ndio hiyo, Bodoi Primary School head teachers duration, ule muda wenye wamekaa hapa from 1985 to 1990 Mr. Mwabaya, followed by 1991 to 1994 Mrs. Tabitha, then there is 1994 to 1995 Mr. Baya, na orodha inaendelea namna hiyo. So hii si shule ambayo ni ya kubahatisha, hii ni shule ambayo ilianzishwa zamani zaidi ya miaka 40 na bado inaendelea kufanya vizuri zaidi. Na tukipindukia upande wa pili, hapa ndio matokeo ya Bodoi yenye imekuwa ikifanya kwa Kuanzia mwaka wa 2010 na kuendelea. Haya ndio matokeo yake. Nafikiri kila kitu hapo kiko wazi bayana kuonyesha vile Bodoi inavyofanya. Bodoi nayo ndio hiyo hapa, tuko na hiyo competent based curriculum. Nafikiri kila kitu kiko wazi, kinaonekana kwa uwazi. Hii ni Bodoi Primary School. Hili nalo ndio hilo darasa ambalo watoto wanajifundisha mambo ya kompyuta, na kama mnavyoona, nafikiri vifaa vilivyotengwa rasmi kwa watoto kujifundisha masomo ya taaluma ya kompyuta, vifaa ndio hivyo, vifaa ndio hivi mnavyoviona, vifaa ndio hivi vikiwa hapa ndio watoto wetu wa chekechea wanaanza kujifundisha. Hii ni grade 1. Hii ni grade 1. Watoto wetu wameenda kupata chakula cha mchana. Hii ni haya mnayoiona hapa, hii ni grade 2. Hii ni grade 2. Haya, hii ni grade 2. Hii ni grade 2. Hapa napo kuna hiyo borehole yetu ambayo watoto wetu wanatoa maji. Hichi ndio chanzo cha maji ya watoto wetu na walimu wetu na wageni wote ambao wanakuja hapa shule. Tukianza hivi tuonyeshe na tank zile zenye zina hawa watu wa Soko Initiative, hawa ndio wenye walitufund kutuchimbia nini? Kutuchimbia hii borehole. Ni Bodoi Primary, hapa ndio kwenye watoto wetu huwa wanapata maji yao ya kunywa. Hapa ni maji, hapa ni mahali penye watoto wetu wanapata. Mnayoiona hapa, hii ni hema ya madaktari. Madaktari hawa huwa wanatoka North Coast na wao huwa wanakuwa hapa siku 4 za wiki kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, na wanafunza elimu ya jamii na matatizo yote ambayo yanapitiwa na jamii. Na inasaidia pia watoto wetu kuwa katika hali nzuri ya kiafya, afya ya kiakili na afya ya kimwili, wanapata kila kitu hapa. Na tukitaka matibabu mashinani tunaanzia hapa. Hii ndio zahanati yetu ya kwanza kabla tuende sehemu nyingine kubwa. Kwa hivyo haya mnavyoona hapa, hili ni jengo la Bodoi Primary School, County Government of Kilifi. Hii ni Department of Education and Youth Affairs and Sports. Hizi ni zile klasi ambazo Mheshimiwa Governor alitujengea. Hii ni ECD yenye inaanzisha elimu ya chekechea kwa watoto wetu. Tutafika kidogo tuone madarasa. Tuone madarasa, mtoto kufanya kazi yake vizuri. Hili ni darasa la Early Childhood Education ECD. Hii ni Bodoi Primary School. Hii ni Bodoi Primary School. Hizi ni choo zenye watoto wetu wanajisaidia haja kubwa na haja ndogo wakiwa maeneo hapa ya shule ya Bodoi Primary School. Hizi haya mnayowaona hapa ni makaburi ya watu wetu, ikiwa mmoja yao hapa ni ya marehemu babangu, hii nyingine ni ya marehemu mdogo wangu. Babangu amezikwa, amezaliwa 1924, amekufa 2006. Na tunataka kuthibitisha ya kwamba sisi tumeishi hapa muda wa miaka mingi sana. Maana mimi nikizaliwa tayari wazee wetu walikuwa wameishi hapa miaka na mikaka. Kwa hivyo hichi chenye kinaendelea, sisi kama watu wa Bodoi tunasema haki yetu tupewe, na hakuna haki ingine, haki ni ardhi bas. Hatudai kitu chengine, tunadai haki yetu, na haki yetu ni ardhi yetu. Sisi hatujatoka hapa kwenda kwa mtu, hatujanyang'anya mtu, hatujatishia mtu, wala hatujaambia mtu tutataka kitu cha mtu. Chenye tunataka hapa ni haki yetu na ni ardhi yetu. Kama huyu bwenyenye anasema yeye shamba ni yake, hawa watu wetu tukiwazika more than 10 years alikuwa wapi? Hawa watu wetu wakifa hapa tukiwazika more than 20 years, 30 years tukiishi hapa, 50 years tukiwa hapa, huyu bwenyenye alikuwa yuko wapi? Eh?
Huyu bwenyenye alikuwa yuko wapi tukizikana, tukifanya vitu vyote vile? Bodoi Primary tumejenga, msikiti tumejenga, na tumejenga sisi wenyewe. Sisi wengine tukiamka sisi ni vitukuu. Sisi tumezaliwa tukiona makaburi ambayo tayari ni kama haya. Sasa tunashangaa 2022 ndio mtu anakuja akisema eti yeye ana shamba over 100 years. Mimi hata wazee wengine sikuwaona. Mimi niliamka ikiwa tayari watu wamekufa. Kwa hivyo tunaomba haki yetu tupewe, haki yetu tupewe. Asante.